Kocha, mchezo umemalizika kati ya KMC dhidi ya Namungo, mchezo umekwenda sare. Labda kiufundi kitu gani ambacho kimepelekea mpaka leo mmeweza kwenda sare dhidi ya KMC?
Kwani katika timu hizo timu gani wewe uliipa nafasi kwamba ndio inatakiwa imfunge mwingine?
Niliipa nafasi Namungo kutokana na nafasi yake, ipo nafasi ya 4. Kwa hiyo niliipa nafasi ya kumfunga KMC.
Na katika mpira wa Tanzania nyinyi waandishi wengi mnajua timu ikiifunga Yanga na Simba ndio iko juu. Namungo na Mbeya City ambao wamewafunga Yanga na Simba, nani wako chini?
Kwa maana ya mafanikio labda na vitu ambavyo wamevipata mpaka sasa hivi, nyinyi mko chini.
Sisi tuko chini. Yaani sisi ndio tuko chini ya Mbeya City.
Yaani kwa maana umesema Simba na Yanga.
Sikuzungumzia Simba na Yanga, sikiliza vizuri maswali yangu.
Yeah,
Sasa labda nikusaidie kitu kimoja. Huu ni mpira na sisi tumecheza, lengo letu tushinde. Kumbuka sisi tuko away, hawa wako nyumbani. Labda kwa mpira wa Kitanzania watu wengi walitegemea kwamba KMC ndio walikuwa na nafasi ya kushinda kwa sababu wako kwao, na si kwa sababu tuko away basi lazima tupoteze. Lakini kwa mpira wa sasa na waamuzi jinsi walivyo, wako fair, mtu unafungwa mara popote. Niseme tu vijana wangu wamejitahidi, na hasa baada ya kupata shortage ya mchezaji mmoja. Tulikuwa wachezaji 9, lakini vijana wangu wamepambana mpaka dakika ya mwisho na matokeo yake yamekuwa sare. Good enough, nashukuru Mungu kupata hiyo sare, kwa sababu tungefungwa tungekuwa tunazungumza maswali mengine. Lakini kwa ligi hii ilivyo na ugumu wake, na hasa kwenye hii raundi ya pili, matokeo ya sare ni mazuri ukiwa away, lakini mazuri ukishinda ukiwa nyumbani kwako.
Ndio. Kocha, tunaona kwamba mmebakia pale pale, kwa maana wale wapinzani wenu mmeachana nao pointi moja na wao jana waliweza kupata matokeo mabaya. Hii inaweza ikawa ni favor kwenu kwa maana nao pia walipoteza.
Sisi hatuangalii mwingine anafanya nini. Sisi tunaangalia mzigo wetu tunafikisha vipi nyumbani kwetu. Tuko kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya kupata pointi sisi. Hatumzungumzii mtu mwingine. Mimi hata leo ukiniambia bingwa nani, nitakwambia hajapatikana. Hata sisi Namungo tunaweza kuwa mabingwa. Kwa nini tusiwe mabingwa wakati ligi haijakwisha? Bado tuna mechi 12 mkononi. Kwa hiyo niseme tu bado ligi ngumu, na sisi bado tuko katika race ya kupambania ubingwa. Tutapigana mpaka toni ya mwisho, tuone Mwenyezi Mungu ametuandikia wapi.
Ndio. Baadaye timu ya Simba Sports Club wanacheza mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Gendarmerie, lakini tunaona kwamba kama watafanikiwa kwenda hatua ya robo finali, kwa maana mwakani zinaweza zikaenda timu 4. Na kwa tukiangalia msimamo mpaka sasa hivi Namungo mambo super. Vipi dua yako kwa namna unavyotazama kikosi cha Simba Sports Club leo, kinaweza kikapata matokeo bora?
Kwanza kumbuka mimi ni kocha wa timu ya under 20 ya taifa kama kocha mkuu. Lakini niko Namungo kwa kipindi hichi nasimamia nikiwa na Super Janza, kocha mtaalamu ambaye ni instructor wa CAF. Lakini niseme tu kwamba mimi mbali ya kuwa Namungo, lakini mimi nilikuwa mchezaji wa Simba, nimekuwa kocha wa Simba kwa vipindi tofauti. Sidhani kama swali hilo unaweza ukaniuliza nikajibu vinginevyo. Mimi leo nataka tushinde. Kwanza tukishinda nafurahi kwa sababu mimi Simba. Japo nikiwa siku ya Simba na Namungo wasitegemee kwamba wanaweza kupata urahisi wa kutufunga. Lakini kwa swala la kimataifa nataka Simba washinde moja, mimi Simba. Lakini pili, kwa hiyo kofia unaosema kwamba tukishinda tunaingia hatua makundi, yani kwenye best of 8. Kwa maana hiyo tutapata fursa ya kucheza timu 4 mwakani. Moja wapo itakuwa Namungo. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuiombea Simba ishinde mchezo wa leo.
Ndio. Mwalimu, nataka utukumbushe kidogo kisa hichi ilikuwaje? Ipo manake zamani tunaambiwa King Kibaden aliita timu ya taifa na wewe hakukuita katika hicho kikosi, lakini wewe ukajipeleka mwenyewe kambini ukasema mwalimu utakuwa umenisahau jina langu. Ni kwa nini?
Hiyo historia hiyo ishapita na wakati. Tuongelee mambo ya leo.
Unaweza ukatukumbusha vijana wa sasa hivi?
Siwezi kukukumbusha kwa sababu naongea kila siku na wewe kama mara mbili ushaniuliza. Sasa inakuwa kama vile mtu ambaye kipofu aliona ngamia. Kipofu akiona ngamia ile maana ni kipofu. Kufungua macho kamuona ngamia. Kwa hiyo kitu chochote utakachosema bwana Mlima Kilimanjaro mkubwa anakuuliza kama ngamia, kwa sababu wakati kafungua macho kuona kaona ngamia. Sasa na wewe kila siku unaniuliza swali hilo hilo, lishapitwa hilo.
Mwalimu, mashabiki wengi wanakuja uwanjani, wengi sana wanawadharau US Gendarmerie. Na kama timu yoyote ya leo ikiweza kupata matokeo inafuzu katika hatua robo finali. Unawaambia nini ambao wanakuja uwanjani matokeo yao na wanadharau timu ambazo zinakuja hapa na kupambana na Simba ikiwa imecheza kimataifa?
Ya, mimi nasema kwanza, historically Simba ni timu pekee ambayo huwa tunafika mbali kwenye mashindano makubwa. Toka mimi nacheza, nimekuwa kocha na kipindi hichi mimi siko kwenye timu. Lakini angalizo kwa hilo ulilosema, naungana na wewe. Hakuna aliyetegemea Simba kama tunaweza kufungwa na hapana.
Achana na hizo timu za huko mbali. Juzi tumetoka kuchukua tatu na ASEC Mimosas. Watu wote tulijua tunaenda kushinda. Lakini mimi nilikuwa muumini wa kwanza kwamba tusiondoke na confidence ya kwamba tunaenda kuwafunga ASEC. Watu wakasema kwa sababu mimi sipo ndio maana nasema kwamba Simba inaweza kafungwa. Lakini nilisema tuwe na tahadhari. Mwisho wa siku kweli tumefungwa goli 3. Lakini sasa turudi kwenye timu mlizozisema nyinyi. Jwaneng sijui hiyo Galaxy pamoja na wale nani timu ya Mozambique ile hiyo Jisong. Walitupiga hapa hapa katika hali kama hizi. Na kuna mwaka mimi nikiwepo kwenye timu tulikuwa tunacheza finali na timu moja ya Cote d'Ivoire hivyo hivyo, na kwamba tulikuwa tukiwafunga sisi mabingwa wa kombe la ushirikisho kama sikosei Simba. Tulijipanga kwenye kila kitu na tulifanya mambo makubwa na kuweka njia za kupita na hoteli ilikuwa Kempinski. Mwisho wa siku tulifungwa hapa hapa na Bolizozo. Sasa nasema uwezo wa kushinda tunao, lakini tusijione kwamba tayari kwa sababu na wao wana kitu. Siku zote ukimuona nyoka ambaye unamchezea mkia anakutizama tu, unaweza ukafikiria kwamba hana time na wewe, kumbe anakutengenezea mipango aje kukugonga. Tuwe makini tusije tukapoteza baadaye tukaja kujutia nafsi yetu.